Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Askofu mstaafu wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam Polycarp Kardinali Pengo ameongoza harambee ya kuchangia maendeleo ya ujenzi wa Kanisa Katoliki la Mtakatifu John Bosco Kibaha mkoani Pwani, huku akiwashukuru waumini wa zehebu hilo nchini kote kwa kile alichokisema kuwa maombi yao yalichangia kurejea kwa afya yake pindi alipokuwa anaumwa. Ameyasema hayo Agosti 31 mwaka 2019 wakati wa misa hiyo iliyofanyika kwenye kanisa la Mtakatifu John Bosco Tumbi, Kibaha mkoani Pwani.
Ninachoamini, ijapokuwa mimi ni Mhindu, sio Mkristo kama wewe, lakini nina hakika wapo watu wengi kwa maelfu wanaosali kwa ajili yako, na ni kutokana na sala zao kwamba uko hai, na hilo nalistahiki, na hilo napenda kulitoa neno la shukrani kwenu mnaonisikia hapa na kwa wale wengine wote wa majimbo kuu ya Dar es Salaam na watu wengine kwa mamilioni waliosali kwa ajili yangu.
Naye mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amesema kuwa familia yenye hofu ya Mungu haiwezi kujiingiza kwenye vitendo viovu. Hayo yote yanawezekana kutokana na uwepo wa nyumba za ibada.
Ni mwanzo wa kanisa. Familia ikiwa na uadilifu, wakiwa ni wacha Mungu, wakiwa na hofu ya Mungu.
Kwa upande wa mbunge wa jimbo la Kibaha mjini amesema kuwa makanisa yana faida na mchango mkubwa wa kudumisha amani nchini, kwani yanatoa ujumbe mzuri na kukemea vitendo viovu katika jamii.
Kanisa linaanza kwenye familia, na amri ya upendo ndani ya familia ndio mwanzo wa kanisa. Na kama amri ya upendo ikikubalika katika jamii, katika familia zetu, then familia zitajenga kanisa ambalo ni imara. Kwa mfano kanisa letu Katoliki, kukua na kupanuka kwa kanisa lina manufaa makubwa sana kwa serikali. Kwanza kabisa, kanisa linachangia kukuza binadamu katika imani. Na kama ukifuata imani ambazo unafundishwa kanisani, kama amri kumi za Mungu, maana yake ni kwamba umetii sheria za nchi. Lakini vile vile kanisa linafanya mambo makubwa ya kijamii, mashule, hospitali, vituo vya watoto yatima na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona katika hali ya kawaida makanisa kimsingi yako bega kwa bega na serikali katika kuilea jamii.
Naye waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe amesema kuwa ni vyema jamii ikatambua kuwa nyumba za ibada zinapaswa kuwa na mwonekano mzuri, maana ni sehemu ya kufanyia ibada.
Au haijajengwa vizuri. Lazima nyumba ya Mungu iwe nzuri zaidi kuliko nyumba yako binafsi. Na hii ukiona haya hiyo, ukijisikia hiyo haya, lazima ujenge na uchangie nyumba ya Mwenyezi Mungu ili iwe nzuri na bora zaidi kuliko nyumba yako binafsi.
Naye padre wa kanisa hilo Beno Kikudo amewataka waumini mbalimbali waliotoa ahadi ya michango kwenye harambee hiyo kuikamilisha kwa wakati ili kufikia malengo waliojiwekea.
Wanaweza wakaenda umri ule wa kibiblia, biblical times au biblical life span. Tunachosikia Mama Sara aliishi miaka 127 kabla ya kufa. Joshua aliishi miaka 147. Ile umri wa kibiblia inawezekana kwa sababu hata Zaburi ya 90 inasema tunaweza tukaishi zaidi miaka 80 na kuendelea, lakini Mungu ndio anayetupa huo uhai. Kwa hiyo nawapenda kuwashukuru na niwaombe wale waliofika hapa, kama uliahidi ulinunua kikombe chochote basi utoe, na ili azma yetu ya kuweza kumjengea Mungu nyumba yake, kanisa yake kwa Kibaha iweze kufanikiwa.
Subscribe MCL Digital.